Karibu Tuzo Online.
Asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Hii leo kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ikiongozwa na Walter Lungu ambaye huyu ni katibu wa kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania liliweza kutoa hukumu ya kamati kuhusu shauri ambalo liliwasilishwa la ofisa wa Yanga Haji Manara, na baadaye Haji Manara akaweza kukutwa na makosa mawili. Kosa la kwanza ni kumtishia rais wa TFF na jambo la pili ni kumdhalilisha rais wa TFF, ambapo ameweza kupewa kifungo cha miaka 2 na faini ya milioni 20. Lakini pia wakati hayo yakiendelea, Haji Manara yeye anaruhusiwa kukata rufaa akiona hajaridhishwa na uamuzi wa kamati ya maadili, lakini pia sekretariat ya TFF pia wanaruhusiwa kukata rufaa wakiona adhabu ambayo imetolewa na kamati ya maadili haitoshi. Sasa baada ya hukumu hiyo kutokea, kila mmoja alikuwa akisubiria kuona Haji Manara atasema nini baada ya hicho ambacho kimeweza kutokea. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kwanza aliweza kuposti picha akiwa ameshika ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam ambalo hili liliweza kupatikana pale Arusha, na kusema haya yafuatayo: Iwe ni jambo la heri au shari, neno langu kuu ni kumshukuru Muumba mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa na lenye maana pana sana. Alhamdulillah, thanks football. Hayo ni maneno ya Haji Manara ambayo ameweza kuyasema baada ya kile ambacho kimeweza kutokea. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini maoni yako ni yapi juu ya adhabu ambayo ameweza kupewa Haji Manara. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.